Nyie wanaume mna siri jamani, mna siri. Sijapata kuona. Unaingia kwenye mahusiano na mwanaume mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, yani yeye anakupeleka tu hotelini. My dear, shtuka. Huyo mwanaume ni mwanaume wa mtu na hawezi kukupeleka nyumbani kwake kwa sababu anajua ana mke, ana watoto, ana familia yake. Sasa wewe ulivyokuwa mjinga, unahisi unapendwa, unahisi anakuspoil. Na unajichanganya kabisa na unabeba na mimba ndii, ndugu yangu. Na wengine mmepangiwa, anakwambia nakupangia, mimi niko busy sana na kazi, kimepanda kimeshuka. Kweli anakupangia na kila kitu anakupa. Kifika jioni huyo kwa mke wake. Bora hata hao wanaokumbukaga wake zao, kuna wengine hata hawakumbuki. Akishaganda kwa mchepuko ndo kampangia, ndo naye kaganda hapo hapo, familia kaitelekeza. Wanaume na baadhi ya vitabia mwache basi. Mimi nawapenda, nawapenda sana dada yenu, lakini kuna baadhi ya vitabia hadi shetani anawaogopa, ila Mungu anawapenda, anawapenda sana. Kuna baadhi ya vitu tu ni kubadilika. Kama una mke unasema una mke na watoto na familia, mtu anajua na yeye anaishi vipi na wewe.